Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka Kenya huko.
Nchini Kenya.
Tanasha bwana, Tanasha tulimtenga kidogo.
Naye alikuwa busy na yeye aliamua kukaa kimya kwa sababu juzi labda alichukizwa na maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa mtandaoni, wengine kusema kwamba waliomsupport Mwijaku, wengine ambao walikuwa wajitungia stori zao kwamba bana Tanasha kwa alilala kwa Mondi japokuwa alikataa hivyo na vile, akasema acha nitulie.
Hivi jana hakufanya chochote? Ya, hakufanya.
Jana nahisi kama alikuwa kimya tu, ya, alikuwa kimya.
Ya, alikuwa kimya sana. Alikuwa na kazi zake bwana. Sio tena mdada huyu wanasema yuko busy sana kushuti.
Ni miongoni mwa wadada ambao ni wapambanaji of course, yani yuko busy sana, yuko busy na kazi yake. Kwa hiyo yani ukimwona yuko free ameposti basi ujue ni maandalizi ya ngoma mpya. Mkiona yuko hivi kaamua kuandika caption nyingine hivi, basi kuna mtu amemzingua. Ni mdada fulani hivi ambaye yuko makini sana.
Anaandika vitu kwa target, sio ovyo ovyo.
Kwa target, sio ovyo ovyo tu, yani posti posti kama na, yani account yake yenyewe sio ya kuipata, yani kuposti posti vitu ovyo ovyo sio kirahisi kiasi hicho, kama Diamond anavyosema kwamba yani account yake hapendi kuposti posti vitu vya ovyo ovyo tu, si mara nini waganga mara kuku sisi zimefanyaje, inakuwa sio poa. Anapost kwa target.
Nguvu za kiume. Sasa Tanasha bwana ameposti hapa picha, nadhani ameposti picha mbili kabisa. Hizi picha hizi zote hizi nadhani ni nani?
Nini?
Wimbo mpya, video mpya.
Maandalizi ya ngoma mpya.
Sasa Tanasha ataenda huko kwenye magofu humo nyumba za zamani hizi. Sababu inaonekana hapa hivi ni mapango haya.
Nyumba za watu ni mapango.
Pango hili.
Una pango gani sasa?
Huoni kufuli la zamani?
Sasa
Angalia kufuli lilivyozeeka hili.
kondo inakuwa pango.
Angalia na ukuta.
Kwani pango ni nini?
Pango yani si nyumba iliyohamwa.
Hamna, pango si ni kama shimo fulani hivi, yani mahame.
Sasa hapa ni mahame sasa.
Hiyo nyumba watu sema tu labda hawapo, wamesafiri, ni wameenda kikazi, wameenda kufundisha shule huko sehemu walimu, wamesafiri.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo yeye huenda hata kwa shangazi yake Tanasha.
Sasa wao ni nali mabonde mabonde hayo nini?
Hapo sina nini? Hapo nilipa kuikia nani labda. Ikiwepo kengele una set pa kenge wanafungua geti.
Lakini hizi haya ni mapango ya zamani haya. Wameacha zamani. Nadhani sasa hii yuko location hapa.
Alikuwa mazingira ya kazi.
Ya kazi. Kamdada ambako kanapiga kazi sana.
Kazini kwake. Anafanya kazi of course, yuko vizuri. Mimi nampongeza sana.
Alafu akaja akaandika maneno mawili tu, it's complicated.
Ni tata.
Tata mno.
Inavuruga.
It's complicated. Alafu akaandika worldwide.
Ni nini sasa hiyo?
Si video ni mpaka neno ni magofu ama ni mapango haya.
Ngoma yake inakuja. Ni hatari. Yuko vizuri. Mimi nampongeza kwanza.
Ametafuta nyumba ambayo watu waishagahama miaka 30 zilizopita. Uzania it's complicated.
Wewe ndugu yangu, unaona miaka hata nyumba hiyo ni mpya kabisa, ila sema tu wamesafiri tu kidogo, hata ni ya waziri ndugu yangu, umesema nyumba yangu kijana uliita ni mahame. Sasa magofu. Kuta nyumba ya mtu mkubwa sana, kwa sababu hadi mtu ukienda Tanasha unamwona yuko pale, basi ni nyumba moja ambayo ina heshima yake. Ila basi tu yani kwamba haitumiki kwa muda huu. Ndio maana
So ameandika it's complicated.
yeah.
I say mdada huyu ni moto.
Kwa tusubiri tuone hicho kitu ambacho kinakuja, kwa sababu mimi niona ile ngoma na Tanasha na Zuchu, nani alikuja kwa ajili ya ngoma na nani?
Na Nandy.
Nandy. Yani mambo wasanii wengi kwa hakika wapo kichwani. Sijaona hata kama walikuwa location, lakini acha tuone pia, huenda inaweza ikaja ikatoka kama surprise.
Hata wako pamoja kweli hivi.
Hata wako pamoja hamna, hata picha moja hamna, nini hamna.
Nandy sijui nini.
Acha tuone, wenyewe ndio wanajua wasanii. Sana Diamond anasema kwamba unajua mimi wasipendi sana kutaja mtu ambaye nifanya naye kazi. Kwamba kwa mfano Diamond anasema kwamba labda nifanya kazi na Meja Kunta, alafu niseme ili kazi inakuwa inapunguza uzito fulani hivi, kwa hiyo inabidi tu wa surprise watu.
Okay.
Kwa hiyo na wao pia huenda hawataki kuonyesha hata picha picha mpaka pale muda utakapofika wanakuja kuachia.
Unajua hata picha picha tu mtu ameshaitengeneza video yake tayari kichwani.
Ameshatengeneza tayari kwamba hiyo ngoma itakuwa mimi uimbaji wa Nandy ni wa hivi, alafu Tanasha anaimba hivi, hizi picha hizi ninazoziona hizi ndo itakuwa ni video tayari, na kwa mtu haina maana.
Kwa hata ikitoka nishaimaliza hiyo. Kweli.
Kwa hiyo bora wa surprise.
Kweli.
Una kitu kina unaposti picha hizi na ngoma inatoka.
Yeah. So baada ya kuandika it's complicated hapa naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba internationale.
Sasa kwamba jamani, umevaa vizuri kama boss lady. Huyo ni Michelle.
Dada anatembea.
Tembea. Anapenda sana Tanasha Michelle.
Kwa manake amevaa vizuri kama boss lady ambayo ndo nani? Zari au boss lady mwingine Au chick nani wewe Huda?
Zari. Eh?
Huda the boss.
Huda the boss lady.
Au yeyote tu boss lady yeyote.
Boss lady yeyote.
Okay.
Huyu hapa lakini anamaanisha Zari.
Kama Zari the boss lady.
Au hebu Michelle tuambie hapo. Ulikuwa unamaanisha nini? Ni amevaa vizuri kama boss lady au amevaa vizuri kama Huda the boss chick?
Kama boss lady tu mwanamke yeyote ambaye ni akitaji ana pesa zake.
Huyu mwingine akaja kwamba akasema complicationship. Mwingine akasema kwamba Tanasha, Ugandanians we love you so much. Keep up the great work. We support you. Keep fire burning. Kwa sasa kwamba Mombasa, Mombasa tunakupenda sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba keki, kwa sababu kwamba super complicated, got your feeling. Kwa sababu kwamba this is so elegant. Anasema Donna we love you. Kwa sababu kwamba umependeza mai. Kwa sababu kwamba hawajui nini ambacho kinakuja. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kwa nini unaonekana sura yako ina huzuni lakini bado unaonekana uko very very fresh.
Mrembo. Kwa sababu
Tanasha naye nasikiaga eti ni mgumu eti kucheka, kupiga picha amecheka.
Mara chache sana. Inaonekana ametabasamu. Ni mara chache sana. Yuko nunda nunda mdada wa watu, lakini huwa anatabasamu, anacheka. Akiwa anaongea anacheka, sio mtu ambao yani ukiwa unafanya naye interview ni mdada fulani ambaye yuko poa, anacheka, anafanya ana smile tu kama vile. Lakini kwenye picha zake mara nyingi kama vile ana msongo wa mawazo nini, kumbe ndo kazi kazi. Yaani hizo ndo picha za kazi.
Ukuta hapo usiku akulala.
Kulala hapo yani, kwa manake
Utapata sura kutabasamu.
Haiwezi. Kwa hiyo manake hapo
Unajua hata mtu tu unapotabasamu tabasamu unapoteza muda.
Ukicheka cheka sana. Kwani sasa kwenye picha unatabasamu, una smile tu yani, ujile kucheka, afu unaendelea na harakati zako kama kawaida.
Unapoteza muda.
Sasa unapotezaje? Si unacheka tu kwenye picha chop, unaondoka.
Ni upotevu wa muda.
Hayo.
Unatakiwa kuwa ganzi ili mambo yaende sawa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunakupenda mno kwa sababu kwamba Maradona this, Maradona that. Tunaisubiri sana hiyo ngoma.
Ile ngoma.
Unakumbuka nalia?
Alikuwa kwenye ndinga anajaribishia mara mashabiki zangu si nini nini.
Maradona this, Maradona that. Sijui mashabiki zangu muendelee kunisupport tili sijui nini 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 nini. Together nadhani hiyo ngoma mnaijua au sio? Kwa sababu kwamba so much complicated. Kwa sababu kwamba national Shemela. Shemeji wa taifa.
Shemeji wa taifa. La wapi? Tanzania wapi?
Sasa kwamba huyo kwamba mbona huyo mjinga Mwijaku amekuzalilisha, amekuongelea ujinga. Naomba msiwe mna chati na wanaokutafutia kiki ili watoke. Sema kwamba huyo ni ng'ombe kama ng'ombe wengine.
Mwijaku akae mbali.
Umeitwa ng'ombe. Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao na tukueta tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.